Kitabu cha Luka sura ya 21. Neno la Mungu linasema, akainua macho yake, akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni, msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi, na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea, na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 21 tunaenda kufanya maombi ya kushinda sadaka za uovu. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 wa kitabu cha Luka sura ya 21, maandiko yanatupa habari ya mwanamke mjane aliyetoa sadaka ya senti 2 kwenye sanduku la hazina. Na Yesu Alikuwepo akitazama. Na kila anayesoma Biblia anafahamu ya kwamba Yesu ni Mungu. Na picha mojawapo tunayoipata ni kwamba wakati wowote unapotoa sadaka, Mungu anakuwepo kutazama moyo wako. Inakuwa hivyo kwa sababu sadaka haitoki mkononi, sadaka inatoka moyoni kupitia mkononi. Thamani ya sadaka haitegemei wingi au uchache wa kile unachotoa. Thamani ya sadaka inategemea na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba unisikilize, itakusaidia. Katika ulimwengu wa roho, sadaka ina nguvu ya kuokoa. Na ndio maana ili sisi tupate kuokolewa, ilibidi Yesu ajitoe yeye kama sadaka kwa ajili yetu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia anaitwa mwana-kondoo aliyechinjwa. Sadaka ina nguvu ya kupatanisha pande mbili zilizo na uadui. Na ndio maana wakati wowote wana wa Israeli walipomtenda Mungu dhambi, ilibidi watoe sadaka ili kuwapatanisha na Mungu. Na kulikuwa na siku maalum ya kufanya hivyo inayotambulika kama siku ya upatanisho, Day of Atonement. Hata Yesu alipokufa pale msalabani, kifo chake kilikuwa ni sadaka ya kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nguvu ya kufungua mbingu zilizofunga. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Malaki, maandiko yanatuambia tunapotoa zaka, Mungu anatufungulia madirisha ya mbinguni. Sadaka ina nguvu ya kutukutanisha na Mungu. Kimsingi, wakati wowote unaposikia Mungu anakupa msukumo wa kutoa sadaka, tafsiri yake kiroho ni kwamba Mungu anakupa mwaliko wa kukutana naye. Sadaka ina nguvu ya kuondoa hasira ya Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, baada ya Mungu kuangamiza dunia na viumbe vyote kwa gharika, Nuhu alitoa sadaka. Na Mungu aliposikia harufu ya sadaka, akaweka agano kwamba hatoangamiza dunia tena kwa gharika, na akaweka ishara ya agano kwa upinde wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nguvu ya kuachilia baraka na ahadi za Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamuona Ibrahim akimtoa Isaka sadaka sawasawa na maelekezo aliyopewa na Mungu. Ile sadaka ilikuwa imebeba baraka za milele kwa uzao wa Ibrahim na ilikuwa imebeba ukombozi kwa wanadamu wote. Nasema hivyo kwa sababu yule mwanakondoo aliyeonekana ilikuwa ni picha ya kinabii inayozungumzia ujio wa Yesu kuja duniani na kutufia msalabani ili tukombolewe. Kwa hiyo Ibrahim asingetii kutoa sadaka, Yesu asingekuja, ambayo inamaanisha ya kwamba sadaka ina nguvu ya ukombozi. Unanisikiliza? Sasa nimekueleza kwa uchache, lakini hayo ni baadhi tu ya mambo yanayotokea unapotoa sadaka katika ufalme wa Mungu. Sasa ukienda katika ufalme wa giza, kuna sadaka za uovu. Hizi ni sadaka zinazotolewa zikiwa na maelekezo ya kufunga na kuharibu maisha ya mwanadamu. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa miungu. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa waganga wa kienyeji, na kila zinapotolewa zinaunganishwa na maelekezo ya uharibifu. Labda nikupe mfano na itakusaidia kuelewa ni mambo gani yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Unisikilize mpendwa katika Kristo. Zipo sadaka za uovu zinazotumika kuua watu. Wachawi wanapokuwa wanataka kumuua mtu, hawaendi tu moja kwa moja na kumuua. Cha kwanza wanaandaa sadaka ya uovu, au kwa lugha ambayo pengine umeizoea kuisikia ni kafara. Wakishaiandaa ndipo wanaanza taratibu za kutekeleza lengo lao. Zipo sadaka za uovu zinazotumika kutenganisha na kugombanisha watu ili wasipatane. Na mara nyingi kinachotumika ni damu, kwa sababu damu ndiyo kitu pekee kinachoweza kudai kisasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba wanaitambikia ile damu ya kafara, wanainenea ili iende ikalete mafarakano kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kama ni wanandoa, ghafla vurugu zinaanza, vita inainuka kwa kiwango kikubwa sana ambacho hawakutegemea, lakini msingi wake umeanzia rohoni. Unafuatana na mimi? Amen. Zipo sadaka za uovu zinazotumika kuachilia laana kwenye maisha ya mtu, na hizi zinatumika na wachawi wanapotaka kumfanya mtu awe na maisha magumu na asifanikiwe, au kama wanataka kufubaza nuru yake, ni lazima kwanza wawe na sadaka ya kusimama nayo kwenye madhabahu zao.
Sasa nimekupa mifano michache ili angalau ujue kwamba katika ufalme wa giza zipo sadaka za uovu zinazotumika kufunga na kuharibu maisha ya watu. Na kuna watu mnanisikiliza muda huu, maisha yenu yamefungwa kwa vifungo vya sadaka za uovu. Kuna watu mnanisikiliza muda huu, ndoa zenu zimefungwa kwa vifungo vya sadaka za uovu. Lakini ipo njia ya kutoka kwenye hivyo vifungo, na ndiyo lengo la maombi ya leo. Tunaenda kushinda sadaka zote za uovu zilizotolewa dhidi ya maisha yako. Na jambo la muhimu la kufahamu kila wakati ni kwamba ukifungwa kwa sadaka za uovu, njia ya kukusaidia kutoka ni kutumia damu ya YESU, kwa sababu damu ya YESU ilimwagika kama sadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo haijalishi huyo aliyekutolea sadaka ya uovu alitumia damu gani, leo anaenda kushindwa na leo anaenda kuanguka kwa jina la YESU. Kama umefungwa kwa damu ya kuku, damu ya YESU inaenda kukufungua. Kama umefungwa kwa damu ya ng'ombe, damu ya YESU inaenda kukufungua. Kama umefungwa kwa damu ya binadamu, damu ya YESU inaenda kumaliza kila kitu na unaenda kuwekwa huru kwa jina la YESU. Nasema unaenda kuwekwa huru kwa jina la YESU. Hata kama wachawi walikula nyama za watu kama kafara ya kukufunga, damu ya YESU inatosha kabisa kukuweka huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la YESU, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Naweka wazi maisha yangu mbele ya madhabahu yako. Natubu kwa dhambi nilizotenda kwenye maisha yangu. Natubu kwa makosa niliyotenda mbele zako. Natubu kwa maovu niliyotenda na kwa maovu niliyorithi kwa wazazi wangu. Nafsi yangu inajutia mara zote nilipokwenda mbali na uso wako. Nafsi yangu inajutia mara zote nilipomhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Moyo wangu unajutia mara zote nilipofanya kufuru kwa maneno ya kinywa changu. Ninaomba usinifiche uso wako kwa sababu ya makosa yangu. Ninaomba usinifiche uso wako kwa wingi wa dhambi na maovu yangu. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana, ninaomba rehema zako. Baba wa rehema, ninaomba usinipige kwa mkono wako. Katikati ya ghadhabu yako ninaomba ukumbuke rehema. Kumbuka rehema, ukanisamehe na kuniondolea makosa yangu. Kumbuka rehema, ukanisamehe na kunisafisha uchafu wote. Nafsi yangu ina kiu ya kusaidiwa na wewe. Nafsi yangu inakuonea shauku Bwana. Ninaomba unisamehe na kunihurumia. Ninaomba usikumbuke maovu yangu. Ninaomba unitakase kwa damu ya YESU iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninaomba unisafishe na kuniumbia moyo safi. Baba wa rehema, ninaomba uniumbie tabia safi inayokubalika mbele zako. Ninaomba uniumbie moyo wenye kutii maelekezo ya neno lako. Ninaomba unipe kibali kipya mbele ya madhabahu yako. Ninaomba uniondolee na kunifutia hatia zote za kiroho. Ninaomba unifadhili sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninaomba univike vazi jipya la wokovu na kuniweka panapo nafasi. Baba wa rehema, nanyunyiza damu ya YESU kwenye madhabahu yako. Ninaomba damu ya YESU inene maneno mazuri kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya YESU inene rehema kwa ajili yangu. Mashitaka niliyoandikiwa yakafutwe kwa damu ya YESU. Hukumu nilizoandikiwa zikafutwe kwa damu ya YESU. Adhabu za kiroho nilizoandaliwa zikafutwe kwa damu ya YESU. Kibali changu kilichopotea kikarejee kwa damu ya YESU. Ninaomba maisha yangu yatakasike kwa damu ya YESU. Ninaomba nafsi yangu itakasike kwa damu ya YESU. Mungu uliye hai, ninaomba uniumbie upya wa maisha ili nikupendeze wewe katika njia zangu zote.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisikia. Asante Bwana kwa kunisamehe. Na mimi natangaza msamaha kwa watu wote walionitendea mabaya. Natangaza msamaha kwa watu wote walioninenea mabaya. Nafungua moyo wangu na kuwaachilia watu wote walionikosea kwenye maisha yangu. Natua mizigo ya makosa yao kwenye msalaba wako Bwana Yesu. Natua mizigo ya mabaya yao kwenye msalaba wako Bwana Yesu. Nawasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo wangu. Nawasamehe na kuwatoa kwenye mawazo yangu. Naondoa kisasi nilichokiweka ndani ya moyo wangu. Nakiondoa kwa damu ya Yesu. Nakiondoa kwa damu ya Yesu. Nashusha kila mzigo mzito unaonilemea kwenye moyo wangu. Ee Bwana Yesu, nasogea miguuni pako jinsi nilivyo. Ninaomba unipe amani na pumziko la moyo. Ninaomba unipe amani na furaha ya nafsi. Ninaomba unipe neema ya kusahau mabaya yaliyopita na kusonga mbele. Ninaomba unitie nguvu ya kukutazama wewe na kukutegemea wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, nasimama kama mfalme katika ulimwengu wa roho. Asante kwa ushindi ulionipa kupitia damu ya Yesu. Nami natumia damu ya Yesu kama silaha ya vita katika maombi yangu. Natoa tamko la mamlaka katika ulimwengu wa roho kwamba siku ya leo ninaenda kufunguliwa na kuwekwa huru katika maisha yangu. Siku ya leo ninaenda kukombolewa kutoka kwenye vifungo vya sadaka za uovu. Katika jina la Yesu. Namwaga damu ya Yesu kwenye uwanja wa vita katika ulimwengu wa roho. Ongeza sauti mpendwa, ongeza sauti, ongeza sauti. Sema, namwaga damu ya Yesu kwenye uwanja wa vita katika ulimwengu wa roho. Nakata mawasiliano ya kishetani yanayotumika kupeleka taarifa za maisha yangu kwa majeshi ya pepo wabaya. Navunja njia za mawasiliano zinazotumiwa na wachawi kufuatilia mapito yangu. Navuruga hali ya hewa kwenye anga linalotawaliwa na pepo wabaya. Natuma tetemeko kwenye misingi ya uharibifu iliyotumika kufunga maisha yangu. Napasua miamba ya kichawi inayotumika kuzuia ushindi wangu katika ulimwengu wa roho. Ipasuke na kutawanyika kwa radi ya Bwana. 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 Napeleka mvumo wa Roho Mtakatifu kwenye kambi za wachawi. Navuruga vikao vyao na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Hofu kuu ishuke juu yao na wapatwe na mfadhaiko mahali popote walipo. Natandaza wavu wa Bwana kwenye maficho yote ya wachawi. Natandaza wavu wa Bwana kwenye maficho yote ya pepo wabaya. Nawakusanya na kuwaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawakusanya na kuwaweka mateka kwa wavu wa Bwana. Nawadhoofisha na kuwafedhehesha kwa nguvu ya jina la Yesu. Nawadhoofisha na kuwafedhehesha kwa nguvu ya jina la Yesu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Nawapiga kwa mapigo makuu. Mvua ya mawe ya moto ishuke juu yao kwa jina la Yesu. Mvua ya mawe ya moto ishuke juu yao kwa jina la Yesu. Natuma radi ya Bwana kwenye anga za wachawi wanaofunga maisha yangu. Nakata sauti za madhabahu zao zinazonena kinyume na maisha yangu. Nazimisha sauti za miungu yao inayotafuta kisasi kwenye maisha yangu. Nazimisha sauti za mizimu yao inayowinda kuangamiza maisha yangu. Natoa tamko la mamlaka, wanyamaze kwa jina la Yesu. Natoa tamko la mamlaka, wanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Kwa mvumo wa pumzi ya Roho Mtakatifu, Madhabahu za kichawi zilipuke kwa jina la Yesu. Kwa mvumo wa pumzi ya Roho Mtakatifu, vizimba vya kichawi vilipuke kwa jina la Yesu. Kwa mvumo wa pumzi ya Roho Mtakatifu, miungu inayofunga maisha yangu ipigwe na kuteketea kwa jina la Yesu. Iteketee kwa jina la Yesu. Iteketee kwa jina la Yesu. Iteketee kwa jina la Yesu. Nadondosha matone ya damu ya Yesu kufungua nafsi yangu. Nadondosha matone ya damu ya Yesu kufungua maisha yangu. Kila sadaka ya uovu iliyotolewa kuniangamiza iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kila sadaka ya uovu iliyotolewa kwa waganga kuniangamiza iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Nafanya vita na kafara za damu zilizotolewa kufunga maisha yangu. Nazibatilisha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. Nazibatilisha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. Nazibatilisha na kuzishinda kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na kafara za kuchinja zilizotolewa kufunga maisha yangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nafuta matambiko ya kichawi yaliyofunga maisha yangu kwa damu ya ng'ombe. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nafuta matambiko ya kichawi yaliyofunga maisha yangu kwa damu za binadamu. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nafuta matambiko ya kichawi yaliyounganisha nafsi yangu na uchawi wa pembe. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Kila mbuzi wa kafara aliyepewa jina langu katika ulimwengu wa roho ateketee kwa moto wa Mungu lao. Ateketee kwa moto wa Mungu lao. Ateketee kwa moto wa Mungu lao. Kila ndege wa kafara aliyepewa jina langu katika ulimwengu wa roho ateketee kwa moto wa Mungu lao. Ateketee kwa moto wa Mungu lao. Ateketee kwa moto wa Mungu lao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Navuruga matumbo ya wachawi waliokunywa damu za kafara kufunga maisha yangu. Navuruga matumbo yao kwa damu ya Yesu. Navuruga matumbo yao kwa damu ya Yesu. Hizo kafara walizokula wazitapike kwa damu ya Yesu. Wazitapike kwa damu ya Yesu. Wazitapike kwa damu ya Yesu. Wazitapike, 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 wazitapike kwa damu ya Yesu. Navuruga matumbo ya wachawi waliokula nyama za watu kufunga maisha yangu. Navuruga matumbo yao kwa radi ya Bwana. Navuruga matumbo yao kwa radi ya Bwana. Naamuru hizo kafara wazitapike kwa jina la Yesu. Wazitapike kwa jina la Yesu. Wazitapike kwa jina la Yesu. Wazitapike, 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 wazitapike kwa jina la Yesu. Enyi pepo wachafu mliolaaniwa na Bwana, enyi majini bahari mliolaaniwa na Bwana, mliokunywa damu za kafara ili kufunga maisha yangu, nawapiga na kuwaangamiza kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga na kuwaangamiza kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga na kuwaangamiza kwa moto wa Mungu lao. Nawaua na kuwateketeza. Nawaua na kuwateketeza. Nawaua na kuwateketeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakata vifungo vya kamba za mauti vinavyofunga maisha yangu. Nakata vifungo vya uchawi wa mafundo vinavyofunga maisha yangu. Vikatike na kuniachia kwa jina la Yesu. Vikatike na kuniachia kwa jina la Yesu. Vikatike na kuniachia kwa jina la Yesu. Napasua magereza ya kiroho yanayofunga nafsi yangu mateka.
Napasua mashimo yanayozika maisha yangu. Yapasuke kwa jina la Yesu. Yapasuke kwa jina la Yesu. Yapasuke kwa jina la Yesu. Navunja minyororo ya kiroho niliyofungwa kwenye kichwa. Navunja minyororo ya kiroho niliyofungwa kwenye mikono. Navunja minyororo ya kiroho niliyofungwa kwenye miguu. Naivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Itoke na kuniachia kwa jina la Yesu. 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 Natoka kwenye kifungo kwa jina la Yesu. Natoka kwenye magereza kwa jina la Yesu. Natoka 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 kwenye mashimo ya kiroho. Natoka kwenye makaburi ya kiroho. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Maisha yangu yanatoka kwenye vifungo vya wachawi. Maisha yangu yanatoka kwenye mikono ya wachawi. Nafsi yangu inatoka kwenye uteka wa kuzimu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu. Nafuta madai ya kiroho yanayowinda maisha yangu. Nafuta madai ya kiroho yanayowinda nafsi yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Sina ninachodaiwa na wachawi. Sina ninachodaiwa katika ulimwengu wa roho. Yesu amenilipia yote kwa damu yake. Yesu amenilipia yote kwa damu yake. Natoa tamko la mamlaka katika ulimwengu wa roho kwamba nimefunguliwa na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Nimefunguliwa na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Nimefunguliwa na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunipa uzima. Asante Yesu kwa kunipa ushindi. Asante kwa kuniondolea mateso yangu. Asante kwa kuniondolea msiba wangu. Litukuzwe na kubarikiwa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 21 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 22. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ikitokea umekufa leo, moja kwa moja unakwenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana kwa pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Na kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie Nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la YESU. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na Mungu akulinde siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Damu ya YESU ikufunike na kukulinda. Amen.